Inakuwa vipi, inakuwaje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Billnass. Tuko hapa na Billnass. Ameweza bwana kumjibu Nandy baada ya Nandy kuwa ameposti hapa hii video ambayo Nandy inaonekana amegongwa mkono wake na Billnass, alafu Nandy alikuwa ameshika kinywaji, so akawa amejimwagia kile kinywaji. Sasa watu wakaanza kusema kwamba Billnass alikuwa hapo kama isingekuwa kamera alikuwa anapigwa bonge la banzi au alikuwa anatukanwa bonge la tusi na Nandy. Sema ndo hivyo, kamera ikawa imemuokoa. Hiyo simu kurekodi video ikawa imemuokoa, so Nandy akaamua kupotezea lile tusi. Lakini watu wanasema kwa muonekano tu Nandy tayari alikuwa amesha panic na alikuwa tayari kabisa ameandaa bonge la tusi. Unaona bwana, na alikuwa tayari kabisa ameandaa bonge la tusi. Basi bwana, sasa hapa Billnass baada ya kuona Nandy kaposti hii video alafu nakuja na kusema madhara ya photographer kukosa visa, eti jamani, nimemwekea mkono hapo, mmeona hapo. Unaona bwana, sasa maana yake Nandy hapa analalamika, anasema Billnass anasema Nandy kamwekea mkono. Sasa Nandy anauliza mashabiki zake, jamani, mmeona hapo nimemwekea mkono? Sasa Billnass hapa amekuja na kujibu kwamba wenzako wanamwagiwa tindikali, wewe kawaini tu unalia jamani. Akaika emoji za kucheka kwamba bwana wenzake Nandy wanamwagiwa tindikali, yeye kawaini tu anajilizaliza. Unaona bwana, yeye kawaini tu anajilizaliza. So baada ya kuwa Billnass kasema hivyo,
Wewe unahangaika nini?
Sasa ndio nimerudi nikae.
Lakini
Huu umeniweka mkono hapa.
haya, acha na mambo ya video. Wewe unahangaika nini?
Sasa ndio nimerudi nikae.
Lakini
Huu umeniweka mkono hapa.
haya, acha na mambo ya video.
akaja akasema kama anasema kwamba wewe sema muongo kweli, mkono wapi jamani kakuwekea. Akaja akasema da nenga kwa di zangu mbili kama umemchezea rafu shemeji yangu hapo. Akaja akasema pia kwamba mtajua nyewe wenyewe bwana. Mtajua wenyewe wenyewe. Akaja akasema kwamba anasema kwamba nenga umetisha kaka. Namna hiyo sasa wakati mwingine video zinakuwa hivyo. Mwingine pia akaja akasema eti shemu, hata mimi pia kidogo nishangae, makosa ni yake mwenyewe. Akaja akasema du, eti tindikali jamani. Akaja akasema pia kwamba eti tindikali, ila we mzee hatutaki kumpoteza shemeji. Akaja akasema pia kwamba wewe ni akaja akasema kwamba kuna wachawi wanangu, anasema sio mkono wako huo, kwa sababu kwamba yani hata sorry baby hakuna, yani umekaa kimya tu azifu kwamba hakuna kilichotokea. So hapo watu pia wanamlaumu Billnass kwamba Billnass hata kusema tu I'm sorry hamna. Ye Billnass kakausha kabisa, kwa sababu kwamba bora mwambie. Akaja sasa pia kwamba naona umemkata steam. Akaja akasema kwamba ujue Billnass wewe sio mzima ise. Akaja akasema pia kwamba mtajua wenyewe, kwa sababu kwamba ila nenga eti tindikali, kwa sababu kwamba da nenga jamani sasa akadeke kwa nani kama sio kwako. Akaja akasema pia kwamba Billnass naona unajitetea. Akaja akasema kwamba sema wewe muongo kweli. Okay. Akaja akasema pia kwamba ungetafuta mbona ungemfuta jamani hata. Akaja akasema mbona mwanangu hujatulia, angalia sasa huko. Akaja akasema pia kwamba ila huyu jamaa bwana ana majibu mabovu. Akaja akasema pia kwamba tindikali na tuna survive. Akaja akasema nenga fala kweli, kwa sababu kwamba alivodaka hiyo grasi sasa du. Akaja akasema kwamba ana deka zake jamani, kwa sababu kwamba si nimerudi nikae. Akaja akasema kwamba kweli atulie, kwa sababu kwamba kwa ile caption yako siku ya anniversary nilitegemea ungesema sorry haraka sana. Kama ni hivi basi ni kama sisi tu hapa. Akaja akasema kwamba maelekezo tafadhali kuhusu tindikali, kwa sababu kwamba mtaalamu wa matindikali. Akaja akasema kwamba please bro, umwagie pesa tu queen wetu sio mawine. Anyway, nawapendeni sana bure baba naye na mama naye. Akaja akasema kwamba sio tindikali tu, wanamwagiwa mpaka mibaraka.
Akaja akasema pia kwamba hajaona ile ulivyoshtuka bro, kwa sababu kwamba natamani sana ndoa yangu ije kuwa kama yako brother. Anasema kwamba nafurahi, nitafurahi sana, nafurahi pia kuwafuatilia. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba oya BILLNASS. Huyu akaja akasema ndo hapo sasa. Huyu akaja akasema kwamba vya kumwagiwa ni vingi, sio tindikali tu. Huyu akaja akasema kwa hiyo hujui kama mwenzio hakuwa nyumbani. Huyu akaja akasema pia kwamba katoto kako kidogo akapige kipepsi. Amepeleka. Yakaja akasema pia kwamba ako ndo kwamba ako ndo amependa tu, acha zako hapo. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema hiyo ni makusudi kabisa, kwa sababu kwamba walioangalia mara kibao gonga like hapa, kwa sababu kwamba sasa ndio amwagie kwenye maziwa jamani. Yakaja akasema this cup is too hot, kwa sababu kwamba ila baba naye muoga, kwamba ila baba naye muongo, eti umemwekea amemwekea mkono. Yakaja akasema kwamba dada upo mpaka huku. Yakaja akasema kwamba this the first impression implies everything. Manake Nandy alikuwa na hasira, angry. Yakaja akasema pia kwamba nilipokuwa mdogo hapo ashakula bonge la bao la mkono. Huyu mwingine pia akaja akasema pia kwamba couples go. Huyu akaja akasema pia kwamba nimerudia hii video zaidi ya mara nyingi kweli kweli, sijui kwa nini. Yakaja akasema nilichogundua baba Naya ana kubishia sana na kuyageuza na anakugeuzia kibao. Yakaja akasema kwamba mimi ninge mzabua kweli kweli. Yakaja akasema nilikuwa naitafuta hii comment. Huyu akaja akasema kwamba anawasupport wafike mbali, kwa sababu kwamba tulioangalia hii video zaidi ya mara moja, gonga like hapa. Yakaja akasema pia kwamba ila Kenya kwamba in Kenya the man would have said sorry. Mwingine pia akaja akasema muongo huyo, kamuonea mtoto wa watu. Huyu akaja akasema pia kwamba kamloanisha isee, kwa sababu kwamba kamgonga, anasema kwamba kamgonga alafu anasema eti uongo, eti amemwekea mkono. BILLNASS anaelekea jamaa anajiteteaga sana kwa Nandy. Huyu akaja akasema kuolewa kazi aisee, mimi siwezi fokea kistaarabu. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba hilo jicho alilomkata nimekumbuka siku ya harusi yako. Kwamba hilo jicho lilomkata nimekumbuka siku ya harusi yako ulipokanyagwa gauni lako. Huyu akaja akasema pia kwamba bebi wangu ana nimwagiaga mkaa.